Kwa mfano wale ambao walishuhudia Alhamisi, niliwaita watu wanne hapa, nadhani mtakuwepo. Binti moja nimekuona hapa, binti yangu moja hivi, mlishuhudia Ijumaa yeye njooni hapa. Kwa mfano tu, njoo wewe, njooni vile vile kama ulivyokuja. Nataka tujue urahisi wa mambo ya Mungu, usipuuze. Tupate elimu kwamba Mungu amemtendea bwana mdogo. Sawa sawa. Yeye ndio katupia umeme hapa wa wiki mbili. Na hapa natumia umeme hapa, Natumia umeme hapa kila wiki, natumia umeme wa unit karibu 400, sasa piga hesabu shilingi ngapi? Sio chini ya 200,000 tunanunua umeme kila wiki. Amelipa huyu mheshimiwa. Umshangilie basi kidogo. Wewe hapo unafurahia feni, unafurahia umeme, speaker huyu. Kwa kama hujabarikiwa wewe, anaweza kubarikiwa kwanza huyu. Una akili wewe?
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi tarehe 30 baba aliniita hapa. Akaniambia ananipa mtu wa nne atakayeenda kunisaidia kwenye biashara yangu. Na ile faida anayoipata kwa siku itaongezeka mara 100. Mimi sikujua itakuwaje kwa sababu biashara huwa naifanya kwa utaratibu wangu mwenyewe. Kwa hiyo sikujua kama itakuwaje kuwaje mpaka ije iwe hivyo. Jumatatu nilipofika kazini huwa tunatumia mitandao kufanya kazi. Hasa mimi nilipofika kazini nikawasha mtambo, mtambo kawaka. Nikazima tena nikarudia, nikawasha mtambo kawaka.
Wenzako haiwaki.
Wenzangu wote imezimwa karibia Tanzania nzima.
Wewe unazima yeye na waka.
Ya kwangu inawaka. Hasi kabidi niwatangazie kuwa mimi mtambo upo. Wakasema asante Mungu, basi utakuwa unatusaidia na sisi kutuwezesha ili tuweze kufanya kazi. Kwa hiyo ikabidi nichukue kama tenda kuwasaidia
Sasa sikilizeni. Sikiliza. Ukichukua hilo la kwanza kwamba mimi nilisema tu kwamba mdogo utapata hela, utapata mara ngapi?
mara 100.
Mara 100. Ni kitu rahisi tu. Very simple like this. Au unasemaje? Rahisi kabisa. Lakini inakuwa haikuanzia hapa. Imeanzia maisha yake mwenyewe, ya imani yake kuhusu mimi, kuhusu Biblia, na hasa kuhusu mimi. Maana Biblia singejua bila mimi. Lakini imeanzia kutokana na wito wangu tangu Mungu ameniita mwaka 83. Maisha ambayo nimeyajenga, imani ambayo nimeijenga, ushirika wangu na Mungu. Lakini mwisho inakuwa rahisi tu. Twende pamoja. Leo tunasali saa 8 badala ya asubuhi. Simona wote mmependeza.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi Mungu anaendelea kunisaidia kwa sababu bado niko peke yangu na bado naendelea kutoa huduma kwa kiwango kile kile cha baba leo niahidi kuwa nitapata mara 100.
Sasa bana Amenibariki. Amenibariki.
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila, Transformer, Chuma cha Reli, Chief Mwantembe, Antony Lusekelo wa huduma ya GRC Ubungo Riverside, aliyejaliwa karama na vipawa vinavyosaidia wengi kwa dini zao, kabila zao, mwasisi wa nguvu za upako.
Amenibariki. Oh. Oh. Emmanuel, amenibariki. Emmanuel, amenibariki. Ameniokota o. Ameniokota ye. Emmanuel, ameniokota. Emmanuel, ameni, ameniokota ye. Ameniokota ye. Emmanuel, ameniokota. Nazo vumbi Bwana kanifuta. Nazo vumbi Bwana kanifuta. Nazo vumbi Bwana kazifuta. Nazo vumbi Bwana kazifuta. Kwa hiyo mpaka leo bado mambo yanaendelea.
Mambo yanaendelea vizuri.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mzee wa upako aliniambia kwamba nilikuja hapa sina kazi. Mzee wa upako akaniambia naenda kushika hela za nchi mbalimbali.
Na nilikuja kwanza sina kazi, sina mume, sina mtoto, kila nikipata mimba zinaharibika. Mzee wa upako akaniombea kwanza kuhusu kazi. Akaniambia naenda kushika hela za nchi mbalimbali. Kwa hiyo nilipokuwa nafanya zile kazi za nje, nikawa natembea nchi nyingi nyingi, na kila nikishika hela fulani nakumbuka maneno ya mzee wa upako. Nikishika Ian China, nikishika shekeli Sweden.
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, simama anipenda.
Kwa hiyo
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda.
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila Transformer, Chuma Chareli, Chief Mwantembe, Antony Lusekelo wa huduma ya GRC Ubungo Riverside, aliyejaliwa karama na vipawa vinavyosaidia wengi kwa dini zao, kabila zao, muasisi wa nguvu za upako.
Nalipotea katika dhambi na washetani, nalipotea katika dhambi na watu wa shetani, akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Nasikia binti yangu Neema hapa amekwenda Sweden, amekwenda wapi, amekwenda wapi, na bado anamcha Mungu. Siku moja ameniambia neno kubwa sana. Akasema mzee Upako, kama Mungu nimeshamuona. Walikuwa na mume wako yuko wapi? Akasema kama Mungu nimeshamuona, kilichobaki ni mimi kumtafuta. Neno kubwa kweli kweli, kwamba kama Mungu nimeshamuona, kilichobaki ni mimi kuanza kumtafuta huyo Mungu. Neno kubwa. Wengine wakimuona Mungu wanamwacha hapo hapo, wanafikia tena ngoja niwaambie kitu kimoja. Sikiliza. Watu wote wenye akili, kwanza wajinga. Mtu mjinga amenyimwa uwezo wa kujifunza kupitia makosa ya watu wengine. Mtu mjinga ana uwezo wa kujifunza kwa makosa yake mwenyewe. Mtu mjinga ni hodari sana kujifunza, lakini kwa makosa yake mwenyewe. Lakini mtu mwenye akili zenye afya, mwenye akili yenye afya, mtu mwenye akili yenye afya, akili makini, hujifunzaga kupitia makosa ya watu wengine. Narudia, mtu mwenye akili yenye afya huwa anajifunza kupitia makosa ya watu wengine. Asubiri akosee ndio ajifunze? Hapana. Anajifunza kupitia wengine. Ndio maana kwa hiyo hakosei tena. Na kwa sababu hakosei tena, maisha yake sehemu kubwa yanakuwa hayana maumivu. Sababu makosa huletaga maumivu. Lakini watu wote ambao akili hawana huwa wanasahau jana. Hawajui jana ndio inatengeneza leo, na leo inatengeneza kesho. Ukisahau jana, pole sana. Jana hata kama ilikuwa mbaya, ibebe kama elimu. Kama ilikuwa nzuri, ibebe kama elimu, lakini maisha yako yote upate moyo wa kumwambia Mungu asante kwa maana jana ulitenda. Ndio maneno ya binti huyu Neema ya hekima, kwamba Mungu nimemuona, sasa kazi ni kumtafuta tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Toka nimeanza kusali hapa sijawahi kujuta kusali hapa. Namshukuru Mungu sana. Ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 10, tarehe ambayo nilizaliwa mimi. Mwaka 2014 ilikuwa.
Umenikumbusha hapo tarehe uliozaliwa wewe. Ile tarehe uliozaliwa.
Amen.
Naomba moyoni mwako taja tarehe uliozaliwa. Taja kwa sababu, taja yote kwa sauti. Kila mmoja taja tarehe yake aliyozaliwa. Kama sio tarehe, taja mwaka. Kwa sauti kubwa.
Tarehe 12 mwezi tarehe.
Kwa sauti. Kwa sauti. Kwa sauti kubwa. Hiyo tarehe na ibarikiwe. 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 Hiyo tarehe na ibarikiwe.
Hiyo tarehe na ibarikiwe, naiombea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu na ibariki. Kwa jina la Yesu na ibariki. Ibarikiwe, iwe tarehe ya heri iliyojaa neema, iliyojaa ushindi katika jina la Yesu aliye hai. Yeah. Yeah. Hiyo tarehe na ibarikiwe. Hiyo tarehe na ibarikiwe. Hiyo tarehe na ibarikiwe. Huo mwaka na ubarikiwe. Huo mwezi na ubarikiwe. Hiyo saa uliozaliwa na ibarikiwe. Na mapepo, isiwe na laana, isiwe na mikosi, katika jina la Yesu aliye hai. Yeah. Tarehe na ibarikiwe, na ibarikiwe, isiwe na laana, isitumiwe na wachawi, wana waganga, wana majini. Iwe tarehe yenye uwezo, tarehe yenye ushindi, tarehe yenye mafanikio. Jina la Yesu aliye hai. Yeah. Bakamana. Hallelujah. Hallelujah.
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila Transformer, chuma cha reli, Chief Mwantembe Antony Lusekelo wa huduma ya GRC Ubungo Riverside, aliyejaliwa karama na vipawa vinavyosaidia wengi kwa dini zao, kabila zao, muasisi wa nguvu za upako.
Hallelujah. Yahweh, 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 Yahweh,
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila Transformer, chuma cha reli, Chief Mwantembe Antony Lusekelo wa huduma ya GRC Ubungo Riverside, aliyejaliwa karama na vipawa vinavyosaidia wengi kwa dini zao, kabila zao, muasisi wa nguvu za upako.
Yahweh, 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 Yahweh. Nasema ibarikiwe siku uliozaliwa. Haleluya. Haleluya. Haya, ukae. Endea binti yangu.
Basi mchungaji akasema wasimame wote waliozaliwa mwezi wa 10. Nikasimama. Katika wote waliosimama alinipoint na mimi nilikuwa mmoja wao. Nikaja hapa mbele, nilibeba kipochi changu mkononi.
Na wakati anashuhudia wale wa mwezi wa 10 unasimama hapo hapo. Maana upako una charge. Usije hapa, simama hapo hapo mpaka amalize kushuhudia.
Basi nikafika hapa mbele, mchungaji akachukua pochi yangu akaniambia, kuanzia leo utakuwa sio mtu wa kuombaomba tena, utakuwa mtu wa kujaa wewe mwenyewe. Utaishia kuomba kuanzia siku hii ya leo.
Makofi kwa Bwana kabisa. Ehe, binti yangu.
Akachukua na pochi yangu akaishika, akaibariki. Namshukuru Mungu, nimefanikiwa toka siku aliyosema, sikuwahi kuomba mpaka leo. Namshukuru Mungu. Nashukuru Mungu nimejenga nyumba 4.
Namshukuru Mungu sana mchungaji.
Ziko wapi?
Nimejenga Mbezi Beach, Mbezi ya Kimara na Kigamboni nyumba mbili.
Bwana Yesu asifiwe.
Ile ni hapo.
Kwanza kabisa mimi ni binti mwenye furaha na amani moyoni kwa kuwa nampenda Yesu na mchungaji kama Antony Lusekelo.
Anzia mchungaji, Yesu ndio anafuata. Maana Yesu kumwona bila mimi, anzia kwanza mchungaji. Mimi ndio anwani, ndio ile care of.
Kweli kabisa, nisingemuona bila wewe. Nampenda, okay, na mchungaji kama Antony Lusekelo. Nilikuja hapa nikiwa kweli sina kitu kabisa. Sina kitu, yani hata hela ya mafuta 10,000 nakosa. Nikipata ni shughuli. Lakini kwa sasa hivi mchungaji aliniita hapa, ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 12, kama mwaka na nusu umepita sasa. Akanitamkia mema, akaniambia binti yangu utapata pesa nyingi nyingi sana, na kweli nimezipata, na mafanikio ninayo makubwa, na nyumba na gari aina ya Prado na gari aina ya Harrier new model,
Sasa ukisema tu una alia ziko nyingi. Kuna alia za milioni 6, alia za milioni 12. Shetani anajua una alia gani, ya kiasi gani. Sema.
na Harrier new model ya milioni 90.
Rudia tena.
Na Harrier new model ya milioni 90.
Rudia tena.
Na Harrier new model ya milioni 90 nilinunua mwenyewe kwa pesa yangu mwenyewe.
Kwa hiyo
Namshukuru sana Mungu wa madhabahu hii. Sana sana.
lakini ilikuwa rahisi tu. Wa sikupabalika, sikusema sio Bwana yuko hapa, nabii nabii. Nikamwambia utabarikiwa, utapata hela sana. Naona utajiri juu yako. Nikamwombea, akaja na mume wake nikawaombea. Nikamwambia mtapata hela nyingi sana. Lakini usione hivi na kuombea hapa. Ndio lengo, usipuuze. Upumbavu wa Mungu una hekima kuliko hekima mwanadamu. Usitake sarakasi nyingi, zile sarakasi zina uongo. Sarakasi usitake, mimi sina sarakasi. Hivi hivi tu mzee upako. Ndivyo nilivyo, hivi hivi naimba tu, hivi naomba hivi hivi tu. Makubwa kama hayo hutokea. Hawa ni wachache kati miongoni mwa nyinyi wengi. Huyu mdogo siku namtamkia ni hivi hivi tu, niliona kitu juu yake nikatumia nafasi yangu, utapata fedha mara 100. Leo amelipa na umeme wote hapo, tuna share hiyo baraka yake. Kwa nakuomba sana katika ibada ya leo hii ya kungoa kila pando soba baba, usipuuze. Jana usiku saa 8 mimi nikiwa Masaki saa 8 usiku, nilitoka hapa saa 7 usiku, saa 8 nilikuwa Masaki peke yangu, nikaona matokeo ya maombi yangu. Mtu asiye na sura mwanadamu akaniambia, asiye na sura mwili wa mwanadamu akaniambia, unaona anga limeanza kufunguka. Hawa malaika wanaitwa ni wahudumu, wanaowahudumu hawa wakao duniani. Sisi ni wahudumu, tunawahudumia nyinyi, nyinyi watumishi wa Mungu. Hapa mzee wa upako na malaika wengi, tena wazuri, tena wakali, tena wana mamlaka. Sikiliza. Hawa malaika hawa hawawezi kushindwa mbele ya majeshi ya pepo wabaya. Sikiliza bwana, tuongea baadaye. Ndio tumemaliza. Mdogo mdogo.